Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli kilichotokea siku ya Jumatano. Mama Samia, kama anavyojulikana na wengi katika taifa hilo, anachukua urais wa nchi hiyo baada ya kuhudumu katika umakamu kwa takriban miaka 6, kwa maana ya muhula wa kwanza na miezi kadhaa ya muhula wa pili baada ya kushinda muhula wa pili katika uchaguzi uliofanyika mwaka jana. Baada ya kuapishwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma kuwa rais mpya wa Tanzania katika shughuli iliyofanyika katika Ikulu jijini Dar es Salaam, kiongozi huyo alihutubia taifa na kusema amekula kiapo akiwa na kidonda kikubwa moyoni mwake. Samia Suluhu anakuwa rais wa awamu ya tano kipindi cha pili kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli aliyeaga dunia siku ya Jumatano kwa matatizo ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa akitibiwa. Aidha, katika hotuba yake hiyo, Rais Samia anayekuwa rais wa sita wa Tanzania ambaye ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya taifa hili la Afrika Mashariki na katika eneo zima la Afrika Mashariki, ameomba wananchi kushikamana katika kipindi hiki na kwamba wasiwe na hofu, kwani nchi hiyo inayo hazina nzuri ya viongozi wakiwemo waliostaafu, hivyo hakuna jambo litakaloharibika.
Na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo ni rais waliostaafu.
Rais Suluhu amemsifia mtangulizi wake kwa kuwa bosi wa kupigiwa mfano na kielelezo cha uongozi bora, sio tu nchini Tanzania ila kote ulimwenguni.
Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike.
Anachukua hatamu ya uongozi kipindi ambacho Tanzania imeendelea kusifiwa na taasisi za kifedha kutokana na kupiga hatua kimaendeleo licha ya ukosolewaji wa baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa. Pia anaingia madarakani huku nchi ya Tanzania kama mataifa mengi ulimwenguni yakiendelea kupigana dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, ugonjwa ambao umesababisha mamilioni ya raia duniani kufariki. Mtihani wa kwanza ambao wengi watakuwa wanaangazia jinsi atakavyouangazia Rais Suluhu ni swala hilo la janga la korona ambalo mtangulizi wake Rais John Pombe Magufuli alionekana kulipuuzilia mbali, na vilevile atakavyomteua makamu wake wa rais. Sherehe za kuapishwa kwake zilihudhuriwa na viongozi wa zamani akiwemo Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya pili Alhaji Hassan Mwinyi pamoja na aliyekuwa rais wa Zanzibar Abeid Aman Karume. Rais Samia Suluhu, mzaliwa wa visiwani Zanzibar tarehe 27 Januari mwaka 1960, alichaguliwa katika wadhifa wa kisiasa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2010 alipochaguliwa mbunge kabla ya kuhudumu katika uwaziri. Miaka mitano baadaye aliteuliwa na John Pombe Magufuli kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu kwa tiketi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, na wakaibuka washindi kabla ya kuchaguliwa tena mwaka 2020 kuanza kuhudumu kwa muhula wa pili. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.